Bima Pub, urahisi wa maisha.
Una barabara mbili, yaani Buswelu na Madoke na Mhongolo kilomita 9.5 na Buswelu Busenga Coca-Cola ambayo ina kilomita 3.3. Na muda wa mradi, muda wa utekelezaji wa mradi kwa mkandarasi ni miezi 27, kwa maana ya kwamba miezi 15 ya ujenzi, lakini kutakuwa na miezi 12 ya uangalizi. Consultant yeye ana miezi 28, kwa maana ya kwamba ni kama ametangulia mwezi mmoja kabla ili kufanya mapitio, tuseme design review, kufanya mapitio ya kile ambacho kilikuwa kimedesigniwa, kuangalia je, kinaendana na hali halisi iliyopo site. Kwa hiyo tunakuwa na mwezi mmoja ambao umetangulia. Kwa hiyo sisi tuna jumla ya miezi 28, kwa maana kwamba mwezi mmoja wa maangalizi, amini wa mapitio, miezi 15 ya usimamizi wa ujenzi pamoja na miezi 12 ya uangalizi baada ya ujenzi. Gharama za mradi ni kama ambavyo amekwisha kuzisema coordinator, kwa maana ya kwamba gharama za consultant ni kama shilingi bilioni 1.5 za Kitanzania na gharama za mkandarasi ni bilioni 23 za Kitanzania, zote hizi zikiwa ni bila VAT. Kazi kubwa tulionayo ni kuzijenga hizi barabara kwa kiwango cha lami. Sasa ukisema unajenga barabara kiwango cha lami, kuna mambo mengi ndani yake. Ili mpaka ufikie, tuseme ufikie mpaka kwenye lami yenyewe, kuna mambo mengi yanafanyika. Sehemu nyingine zinahitaji kukatwa, sehemu nyingine zinahitaji sijui kuchimbwa mawe. Baada ya hapo mnakuja sasa kuanza kuweka matabaka mbalimbali ambayo nikiyataja kwa lugha za kitaalamu tunasema kuna G15 layer, kuna G7, kuna CRR, kuna lami yenyewe. Lakini saa nyingine unaweza kukuta mmekutana na sehemu ambazo ni korofi, mtahitaji kujaza labda mawe na vitu kama hivyo. Lakini pia kutakuwa na ujenzi wa mifereji, ujenzi wa makalavati, ujenzi wa vituo vya mabasi, kuweka alama za barabarani, kuweka taa za barabarani na vitu vingine kadhalika. Kwa hiyo kazi yetu kubwa sisi kama wasimamizi wa mradi, tuna vitu vinne vikubwa vya kuvifanya kwenye kusimamia. La kwanza ikiwa ni kuangalia quality, kwa maana ubora wa kazi ambayo mkandarasi anaifanya. Lakini la pili ni kuangalia muda. Lazima tuendane na muda ambao uko kwenye mkataba. Lakini pia tunaangalia gharama. Lazima tuhakikishe tumezijenga barabara hizi kwa gharama ambayo imekuwa approved na serikali. Lakini la nne ni kitu kinaitwa scope. Sijapata jina lake vizuri kwa Kiswahili, lakini ukisema scope maana yake uangalie kile kilichotazamiwa kufanyika ndani ya mradi ule kifanyike. Aidha kifanyike kile au kuzidi, lakini tusipungue pale. Kwa hiyo kazi yetu kubwa hiyo ndio tutakayofanya, kuisimamia na kuhakikisha barabara hizi zinapatikana kwa wakati na kwa kiwango ambacho kinatakiwa.
Mariam Msengi ni katibu tawala wa wilaya Ilemela. Nipo hapa leo kwa niaba mkuu wetu wa wilaya Ilemela, Mwalimu Hassan Elias Masala. Ndugu washiriki wenzangu, naungana na watanguliaji wote waliozungumza. Kwanza kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutenga fedha za utekelezaji wa miradi hii, na imani kwenye taarifa ya mkurugenzi aliyoitoa awali, Ilemela ni kati ya halmashauri 45 ambao tumebarikiwa kwa awamu ya kwanza kupata fedha hizi za utekelezaji wa miradi hii. Tunatambua nchi yetu ina jumla ya halmashauri zaidi ya 185, ila halmashauri za mwanzo kabisa 45 na Ilemela ikiwepo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali utekelezaji wa mradi huu. Huu ni muda wa miezi 15. Kwa hiyo nitoe rai yangu kama serikali, tunatarajia mradi huu utaisha ndani ya miezi hii 15 tuliopewa. Mtatusahihisha kama tujanoti vizuri hapa hapa, tuondoke kabisa, wote tunajua utekelezaji huu ni wa muda gani. Kwa hiyo mimi nitoe rai yangu, tutekeleze kwa wakati, tutekeleze kwa kiwango cha juu kama ambavyo wazungumzaji wengi sana wamefanya. Fedha hizi ni fedha za wananchi, ni kodi za wananchi, zimetolewa, zimetengwa kwetu kuja kutekeleza miradi hii, na imani wote tunatambua adha ambazo wananchi wetu wanapata kwenye maeneo haya kutokana na ubovu wa barabara. Na tukiangalia sasa tunaelekea kwenye msimu wa mvua, mvua zitakuwa nyingi, baadhi ya maeneo zitaharibu miundombinu. Basi miradi hii ikamilike kwa wakati na lengo la kutengwa fedha hizi ziweze kukamilika. Ilemela oye! Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa wilaya yetu Hassan Elias Masala, leo tumekabidhi rasmi mikataba pamoja na barua zote za kuanza rasmi utekelezaji huu, na imani tutaanza sasa kama nilivyosikiliza taarifa ya mkurugenzi kwamba tunaanza leo rasmi kama tulivyowakabidhi. Basi nami nitoe rai yangu, jicho letu litakuwa nanyi wakati wowote pale mnapoendelea kutekeleza mradi huu, Na nyinyi pia msisite kutufuata pale ambapo mtakuwa na changamoto yoyote. Nina imani tukiona kimya kabisa tutajua kazi inaendelea. Tamani nikija site niwakute vijana wetu wa Ilemela wengi sana wanafanya kazi, na imani pia mtatekeleza mahusiano mazuri na wanajamii wa maeneo yale. Hatutegemei ofisi ya mkuu wa wilaya kukutana sasa na kero, changamoto kila siku zije pale kutokana na utekelezaji wa mradi huu.
Naitwa John Elias Mataga, ni mkazi wa Buswelu. Hii barabara ni kiunganishi kikubwa sana kutoka Coca-Cola hadi hapa Buswelu roundabout. Imekuwa inaleta changamoto kubwa wakati wa masika, haiwezi kupitika. Kwa hiyo kwa sababu moja ama nyingine inapelekea uchumi kushuka au watu kutokupata vitu kwa urahisi. Mfano, leo hii mtu akitaka kwenda Igoma kwa haraka ni lazima apitie Sayona, Pepsi kwenda Igoma. Lakini kama hii barabara ikitengenezwa ikawekewa lami, itakuwa ni kiunganishi muhimu sana kwa wananchi wa Buswelu, Igoma na viunga vyake.
Tera Roizi. Tunapenda kwamba serikali kwamba ingetufikiria kama kwa sasa hivi mmejiandaa kwa ajili ya kutengeneza barabara, tutashukuru pia, kwa sababu tunahangaika tukiwa na mizigo kuleta madukani, tunapata shida hasa wakati wa mvua, tunapata shida sana kwa sababu kutoka kwenda kule kwenda ndani ndani ni mabonde, unaona. Kwa hiyo ina maana mvua ikinyesha kukiwa na mchanga, wakati mwingine kuna utelezi fulani unakuwepo, unaona. Kwa hiyo kama mmejiandaa kwamba mnatutengenezea au serikali inatengeneza, tutafurahi pia wananchi. Labda una mjamzito, labda binti yangu kama kipindi hicho cha nyuma alitaka kujifungua, inakuwa ni shida kwa sababu gari haliwezi likafika mpaka moja kwa moja kule ndani, halifiki kwa sababu barabara inakuwa haipo. Unamtenga kwenye bodaboda, ni mjamzito anaenda kujifungua, au tunamweka hata kwenye baiskeli. Changamoto ni kama hizo ambazo tuko nazo. Kwa kweli, kama endapo serikali imejitolea kutengeneza, tutashukuru sana.
Ni athari zipi ambazo zingeweza kujitokeza wakati mnapowapandisha wajawazito kwenye bodaboda?
Athari yani ukimweka kwenye bodaboda anaenda kujifungua, anaweza kujifungua yani hata kabla ya huo muda, kwa sababu anavyopandishwa kwenye bodaboda anakuwa anarukaruka sana. Yani kabla hujamfikisha hospitali anaweza kujifungulia hata njiani. Kwa hiyo ni athari pia kwa mjamzito.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.